Wananchi wametakiwa kuwa mstari wa mbele katika kulinda na kutunza miundombinu ya treni ya kisasa ya SGR ili kuweza kudumu na kuleta tija iliyokusudiwa katika kuongeza kasi ya maendeleo endelevu ya nchi. Rai hiyo imetolewa na mstahiki meya wa jiji la Dar es Salaam Omari Kumbilamoto wakati wa safari ya majaribio kutoka Dar es Salaam kwenda mkoani Morogoro, ambapo imejumuisha mabalozi, majaji, madiwani pamoja na wadau mbalimbali wa maendeleo nchini.
Walizungumza wale mabwana kwamba sisi tuwe mabalozi wazuri kwa wananchi, na hilo tumeweza kulifanya, na tukitoka hapa nimewaelekeza waheshimiwa madiwani wote kwamba tukafanye mikutano ya hadhara. Na bahati nzuri katika kikao chetu alikuwepo mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kakangu Said Side, ambaye yeye ndo msimamizi wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Maana yake sasa tutafanya mikutano kuitangaza hii treni kwamba haina shida yoyote, na tumeelekezwa na TRC hapo ndani kabla ya mwezi wa 7 tarehe 1 wao wanataka lile agizo la rais lisiwakute, wawe tayari washazifunga zile njia, kwa mfano Kipawa, maeneo ya Buguruni, maeneo ya Vingunguti, lakini vile vile na maeneo mengine ambapo treni inapita chini, zile njia zote zitafungwa na utawekwa umeme kwenye mita 5 juu, ili mradi mnyama asiweze kuingia au akiingia anapigwa shoti, lakini kwa wananchi. Ila nitoe wito kwa wananchi wenzetu, tuilinde miundombinu hii ambayo ipo ya reli. Hii ni jambo la kwetu na imekuwa ni mfano katika nchi za Afrika Mashariki, ndio sisi pekee tuna treni kama hii ya kisasa.
Kadhalika amewatoa hofu wananchi kuhusiana na kukatika kwa umeme, kwani mradi huo umechukua umeme wake kutoka kwenye vyanzo vya maeneo mbalimbali.
Na ndani tulikuwa tunapewa elimu juu ya matumizi ya treni, na waheshimiwa madiwani waliuliza, je, mfano kama umeme unakatika inakuwaje? Na maneno hayo yako sana mtaani, lakini tumehakikishiwa kwa 100% ili treni hii isiweze kufanya kazi kwa njia ya umeme, maana yake Tanzania nzima umeme ukatike, kitu ambacho ni ndoto za alinacha, kwa sababu wenzetu wamechukua kwenye vyanzo tofauti tofauti. Kwa hiyo nimpongeze sana Mheshimiwa Rais.
Zungumzia safari hiyo ya majaribio, mkuu wa kitengo cha mahusiano kutoka kampuni ya ujenzi wa Yapi Markez Hamisa Saidi amesisitiza kuwa mradi huo unatarajiwa kuanza rasmi mapema mwezi Julai mwaka huu, hivyo wameshirikisha wadau ili kujionea ubora na usalama wa treni hiyo.
Leo tumeamua kuwaita wadau wetu kwa sababu mara ya kwanza, majaribio mara ya kwanza wadau wetu hawakuwepo, na sisi wadau wetu ndo wale ambao ni kama ambassadors, mabenki ambao pia wanatusaidia kwenye swala la mikopo ya pesa. Tumeita pia government ambao pia wanatusaidia. Kuna wanaserikali tofauti tofauti, watu wa serikali mbalimbali. Tumeita masuppliers ambao wanatupatia huduma mbalimbali katika kuendesha mradi wote. Tumeona hichi ndo manake mradi unaanza, project nzima inaanza mwezi wa 7. Kwa hiyo hichi ndo kipindi sahihi cha wao kupata, na ndo kipindi cha majaribio sasa hivi. Tukaona kwamba ni muda sahihi wa wao pia kukuja kwenye huu mradi na kuexperience kila kinachoendelea katika hii project.
Kwa upande wake, Jaji mstaafu Thomas Mihayo amewataka Watanzania kutojali gharama za nauli katika treni hiyo, kwani itasaidia kuongeza ufanisi katika sekta ya usafiri nchini, huku balozi wa Uturuki nchini Tanzania Dr. Mehmet Guluglu akiipongeza serikali kwa kutekeleza mradi huo kikamilifu.
Watanzania wengi huwa wanajali tu kwamba wapate bei ya chini, lakini mimi kwa maono yangu, mimi kama mimi huwa nasema hivi, duniani huwezi ukapata kitu kizuri na kiwe rahisi duniani, haiwezekani. Huwezi ukapata vyote viwili, kitu rahisi halafu na kizuri, hapana. Kitu kizuri lazima bei yake iwe nzuri vile vile, unaona. Hata nguo, ukivaa nguo nzuri itakuwa ni bei. Kwa hiyo wananchi wasijali sana kuhusu bei, wajali ya kwamba kuna mradi huu umekuja, kuna hizi treni ambazo masaa mawili umeshafika Morogoro. Nani alifikiria kwamba itakuja itokee hivyo? Wananchi watakaoweza wapande na wafurahie matunda ya taifa lao.
I congratulate Hongera sana both to Serikali na company who has partnership in here, of course Yapı Merkezi, but there are a lot of companies who are participating here. Today our trip, we have Oman ambassador, we have Qatar ambassador and other ambassador representatives, and also banks and other stakeholders in this trip. I think logistics is very important for a country, and SGR project will change a lot of lives. Hongera sana tena, starting from Mama Samia to the each individual who had role in here. Asante sana.